Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zanzibar School of Health wakiongozwa na wanafunzi wa kada ya saikolojia, ushauri nasaha. Afya ya akili haitibiwi kwa maguvu, tunatumia saikolojia. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hao ni wanafunzi kutoka Zanzibar School of Health kada ya uuguzi wakiongozwa na kada ya saikolojia, ushauri nasaha, na nawaona nyuma kabisa kuna wanafunzi wa kozi ya disaster management wanaopambana na majanga mbalimbali. Tunaona majanga mbalimbali ambayo hatima yake chuo cha Zanzibar School of Health. Wanafunzi.
Ukweli usiofichika ni kwamba tunatoa huduma kwa uzalendo na mapenzi makubwa, lakini bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali na zimedumu kwa muda mrefu, ama tuseme kwa miaka mingi. Miongoni mwa nyingi, Mheshimiwa mgeni rasmi, makamo wetu wa pili wa rais kaka yetu Hemed Suleiman Abdalla, ni kama ifuatavyo. Moja, kukosekana kwa nguzo imara ya kusimamia huduma zetu. Huduma zetu zinaongozwa na idara takriban tatu ndani ya Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambayo mimi mwenyewe kama mratibu niko upande wa kinga na elimu ya afya, lakini bado kama hospitali ya Kidongo Chekundu ipo kwenye idara ya hospitali ya Mnazi Mmoja. Lakini bado tukiangalia zaidi upande wa Pemba, kwenye zile hospitali zetu tatu za wilaya pamoja na hospitali mbili za cottage na hospitali mbili za Unguja za wilaya, basi utazikuta kwamba hospitali hizi zinashughulikiwa zaidi upande wa tiba. Kadhia hii tunaihisi sisi wadau inatudhoofisha. Tunaomba ifanyiwe kazi na ikiwezekana iwe chini ya mwamvuli mmoja. Namba mbili, janga la udogo wa bajeti hususan kwenye kinga na elimu ya afya, upungufu wa fedha ndani ya hospitali yetu kubwa ya Kidongo Chekundu ambao unapelekea kutokufikia lengo la kuimarisha vitengo vya matibabu kama kituo cha kutolea huduma za utengamano na kufanyia kazi occupational therapy, usafiri usio wa uhakika hasa kwa kazi zetu za nje kama kutoa elimu na kufuatilia maendeleo ya ustawi wa wagonjwa, ukosefu na upungufu wa vifaa kama vile uniform za wagonjwa na wafanyakazi. Unaona mheshimiwa, sisi hatuna uniform, uniform zetu ni nyeupe, lakini we mwenyewe umeshuhudia watu wanaangushana chini. Hatujali kwamba tumevaa uniform leo, tumefua leo na tumekuja na uniform safi. Aidha, kutokuwepo kwa kitengo cha afya ya akili ya sharia au ya sheria, hii ni forensic psychiatry. Mheshimiwa, ndani ya nchi yetu tunashuhudia matatizo mengi sasa hivi yanayotokana na masuala ya kisheria, lakini upande mwingine unaambiwa kwamba ni masuala ya kihalifu. Lakini miongoni mwa mambo hayo yakija upande wetu, basi moja kwa moja unayaona kwamba haya ni matatizo ya kimaradhi. Kwa hiyo kuna mgongano baina yetu sisi kama na askari. Wao wanavutia kwamba ni anaenda kinyume na sheria, lakini sisi huku kwetu inakuwa ni mgonjwa tukimpima. Sasa kitengo hiki ni muhimu sana kuwepo katika hospitali yetu ambayo sasa hivi imekuwa sana. Kwa hiyo ni kitengo ambacho tunakililia muda mrefu, tunataka tukiimarishe. Kukiimarisha ni pamoja na wizara kupewa nguvu kuwapeleka wataalamu wetu ili kusomea, kuspecialize zaidi katika hatua hizo.
Namba tatu, tofauti kubwa iliyopo ya upatikanaji wa huduma bora za afya ya akili kati ya Unguja na Pemba. Iwapo tutakuwa na mwavuli mmoja hapo juu, Mheshimiwa, tutaweza kuweka mkazo kwa upande wa Pemba na kuweza kufikia lengo la usawa, hatimaye wagonjwa wanaosumbuka na kunyanyasika na kufungwa kwa minyororo viguzoni kuondoka, mashaka ambayo yanaepukika kabisa. Swala la wenzetu au upande wa Pemba, bado afya akili haifanyi vizuri. Pamoja na kwamba mimi ni mratibu, tumejaribu kuchukua hatua mbalimbali, tumejaribu kuangalia kwa ukaribu sana pamoja na wizara yetu, lakini bado swala hili linakuwa gumu kutekelezwa. Pamoja na kwamba uko mbele hata kwenye vikao vikubwa awamu iliyopita lilijaribiwa kutakiwa kufikia hatua ya kuliboresha, lakini bado halikuwezekana. Namba 4, huduma za afya ya akili zipo kwa mujibu wa sheria, lakini tunasikitika kusema hazipo sasa kisheria, kwani sheria haifuati kikamilifu na tayari imeingiliwa na sheria nyingine. Namba 5, upungufu wa wafanyakazi na vifaa vya kazi. Sisi tukienda kwenye kazi zetu au tukienda kwenye kuangalia huduma zetu kwenye wilaya tunatumia pikipiki au Vespa. Wenzetu wa Pemba hawana hasa. Kwa hiyo hii hali inatukwaza sana. Lakini tatizo namba 6, sugu la upatikanaji na uhakika wa dawa muhimu za afya ya akili, na hata pale zinapopatikana kidogo mtiririko wa aina ya dawa unaleta shida kwenye matibabu. Kwa hiyo utakuta kwamba miezi mitatu tumepata dawa aina hii, lakini baada ya miezi mitatu dawa zile zimeisha, zinakuja nyingine, tunapata tofauti ya dawa. Dawa zinatakiwa ziwepo zote, kwa sababu mgonjwa mmoja anaweza kawa ni tatizo moja, lakini akawa na matibabu ya dawa tofauti. Kwa hiyo hili jambo nalo linatukwaza sana katika matibabu yetu. Namba 7, bado kuna kilio cha muda mrefu cha kupatiwa posho maalum na kufanya kazi kwenye mazingira magumu. Wafanyakazi wanajeruhiwa, mheshimiwa, sana, wagonjwa kwa kupigwa, hata wengine kung'olewa meno bila hata ganzi, mheshimiwa, na hususan tukiwa na uhaba mkubwa wa dawa. Mgonjwa kama tulivyosema, mheshimiwa, hapigwi tena, ni mwiko kupigwa. Tunalazimika kukaa na wagonjwa tukiwa na dawa, tukiwa hatuna dawa. Kwa hiyo kutokana na sababu za kimaradhi, wagonjwa wengine wanakuwa ni hatarishi. Daktari wetu na wauguzi na wafanya kazi wengine wasaidizi wanaathirika sana katika hatua hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba utuwe radhi ikiwa tumekosea, lakini haya ni baadhi tu ya mengi, na ukweli ndiyo kasoro zinazopelekea kuwepo lile pengo la usawa. Ni vigumu na si haki afya ya akili ikawekwa kwenye kapu moja na afya ya mwili kwenye nchi zetu hizi, hususan kwenye nchi zetu hizi za uchumi mdogo na wakati, kwani resource kwa kweli ni ndogo, ni chache, na kwa sababu bado unyanyapaa ni mzito kwenye jamii, mwisho wa siku husahauliwa afya ya akili kwa kisingizio cha kwamba resource ni chache, fedha chache, kwa hiyo tunaangalia priority au ya umuhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, matatizo ya afya ya akili tuelewe yanaongezeka duniani na hapa kwetu. Takwimu za shirika la afya ya akili duniani, World Federation of Mental Health, nasema kwamba kati ya wafanyakazi 6 basi mfanyakazi mmoja ana matatizo ya afya ya akili. Asilimia 45 ya wafanyakazi wanaugua matatizo mbalimbali ya afya ya akili, wanashindwa kurejea makazini mwao kwa kipindi cha miezi 6 na zaidi na hapo. Takwimu hiyo ya mwisho niliyoisoma imetofautiana na asilimia 18 ya wagonjwa wenye matatizo mengine ya afya na ndio huathirika na hali hiyo. Kwa hiyo tujue kwamba afya ya akili ipo juu zaidi na ni hatari. Asilimia 85 ya wafanyakazi wana shida mbalimbali za afya ya akili, lakini hawajagundulikana na kuanza tiba sahihi. Lakini wakati mwingine vile vile, mheshimiwa, wafanyakazi hao huogopa kujieleza kwa Kwamba wao wana matatizo ya afya ya akili kwenye sehemu zao za kazi na kusingizia kwamba tuna matatizo ya kinyumbani kwa sababu wanaogopa kukosa ajira zao. Takwimu hizi si nzuri. Wizara haina budi kuungwa mkono sana wizara yetu ya afya zaidi na serikali kuu pamoja na taasisi nyinginezo, mashirika ya nje na ndani, kwa kuliangalia kwa umakini. Aidha, tulishauri kuwekwe vitengo vya ushauri sehemu za kazi.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.